Ya Yanga kuibua upya kabisa sakata la mchezaji Benard Morrison kuhusiana na mkataba wake na klabu ya Simba. Basi Simba nao hawajakaa kimya, wameweza kufunguka kuhusiana na mkataba huo kupitia mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya Simba Crescentius Magori. Basi ameweza kufunguka na kusema kwamba Yanga wao wameupata wapi mkataba wa Morrison na Simba? Mkataba wa Morrison na Simba, TFF na FIFA ndio wanaweza kuona. Yanga wao wameupata wapi? Nauliza, wameupata wapi? Wanahangaika na mkataba wa Morrison ili iweje? Wao walishashindwa kesi na Morrison, wanashindwa kuhangaika na masuala ya maana, wanahangaika na mkataba wa Morrison. Aibu sana. Hii ilikuwa ni kauli ya mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya Simba Bwana Magoli kuhusiana na swala zima la Yanga ambao kwa sasa wameweza kuibua upya sakata la mchezaji Benard Morrison. Pia msemaji wa Simba Haji Manara ameweza kufunga mambo mengi kabisa kuhusiana na sakata hili. Kwanza kabisa akasema, acheni kuwaongopea mashabiki wenu, viongozi wa wapeni majibu toka FIFA na CAS. Mlisema mnaenda huku kulalamika, je, mshaenda? Majibu yapoje? Mkataba kama una mapungufu wa kulalamika nyie au Morrison? Hili ni swali. Anahusu nini? Toka lini mmeanza kumuonea huruma au mnamuogopa tarehe 18? Ni swali hilo. Mnajua akishafunga adhabu yake itakavyokuwa, sio? Akaweka alama za viulizo pale. Msemaji wa Simba Haji Manara aweza kufunga mengi kabisa kuhusiana na swala zima la mkataba wa mchezaji Benard Morrison na klabu ya Simba. Pia ameweza kufunga mambo mengi kabisa kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa wameweza kuibua upya sakata hili. Hasa TFF nao hawakuwa nyuma, waliweza kufunguka kuhusiana na sakata hili. Kwanza kabisa wakasema kwamba wao kama wao watafuatia kwa kina swala hili. Sasa kupitia akaunti yao ya Instagram wameweza kuposti barua ambayo inaelezea kwamba watalifuatia kwa kina hili swala. Kwanza kabisa wanaambia ni taarifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limepokea malalamiko ya klabu ya Yanga kuhusu uhalali wa mkataba kati ya klabu ya Simba na mchezaji Benard Morrison. Malalamiko hayo yanafanyiwa kazi kwa mjibu wa taratibu. Kwa hiyo hii ni barua kutoka TFF au shirikisho la soka Tanzania. Sasa tukae tusubirie tuone nini kitafuata baada ya TFF kulishughulikia hili swala. Sasa weka karibu na channel yako pendwa kabisa ya Chal TV ili uweze kupata update zote kuhusiana na swala hili. Hasa habari njema ni kwamba Chal TV tunakusogezea habari zote za kimichezo ambazo zinatufikia. Kwa hiyo kuwa karibu na channel yako nzuri kabisa ya Chal TV ili upate update zote na habari zote za kimichezo. Asante na karibu tena.